Rais wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limekanusha taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kwamba rais wa shirikisho hilo Aleksander Ceferin amedai kuwa winga wa Real Madrid Vini amekosa tunzo ya Ballon d'Or kwa sababu ya nidhamu yake mbaya. UEFA imethibitisha kuwa inafikiria kuwachukulia hatua za kisheria watu waliohusika katika kusambaza nukuu za uongo kuhusu rais wao, ingawa imekiri kuwa hakuna chanzo thabiti kilichounganishwa na nukuu hizo. Anasema sisi tukishirikiana na France Football hatuwezi kutoa tunzo kwa mtu asiyekuwa na nidhamu. Fanyeni marejeo nyinyi wenyewe, huyo mnayetaka apewe tunzo kila mchezo anazungumza vibaya na waamuzi na mashabiki pia. Sehemu ya nukuu hizo zinazodaiwa kutolewa na Ceferin. Lakini tumeitoa tunzo kwa mtu sahihi ambaye amecheza michezo 72 bila kufungwa, katoa makombe na akafanya vyema kwenye timu ya taifa mpaka klabu yake. Nidhamu yake imeturidhisha na ndiyo mshindi wetu. Hata hivyo, UEFA imebainisha kuwa ripoti kama hizo hazina msingi kabisa na haziakisi ukweli na kuongeza kuwa tunakanusha kabisa taarifa zilizosambazwa kuhusu madai ya UEFA kuhusu Ballon d'Or. Si UEFA wala rais wake aliyetoa taarifa yoyote kuhusu matokeo au utoaji wa tunzo hizo. Hiyo ni taarifa kutoka pale UEFA kwa rais wake huyo, ikidaiwa kwamba Vini amenyimwa tunzo ya Ballon d'Or ambaye amechukua Rodri kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu.